Habari za wakati huu, karibu sana katika kipindi cha Youth Junction. Hapa ndiko ambapo tunaanza kutazama mabadiliko mbalimbali ya kijana. Kipindi hiki kinahusu sana masuala mbalimbali ya vijana. Tunazungumza mambo kadha wa kadha, masuala ya mahusiano, lakini pia misingi sahihi ya kijana kufahamu neno la Mungu, lakini na mambo mengine ya kiuchumi na kujieleza kijana mafanikio na wapi ambapo anatoka. Usisahau kututumia maoni yako kwa kile ambacho unakitazama hapa, lakini pia maoni yako unaweza kwenda moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pale tunaweza kuwepo pale na tunakuwekea baadhi ya vitu, unatupa maoni yako. Wapi pia tunaweza tukafika, wewe unaweza kuwa sehemu yetu au sehemu ya kipindi hiki kuweza kushiriki kwa kutuma maoni yako na sisi tukayapitia. Mimi naitwa Usachazi Kinyara, tunakuwepo sote kuzungumza masuala mbalimbali, na siku ya leo nimetembelewa na mchungaji, atatuambia hapa kuna nafasi yake mchungaji, lakini bahati nzuri ni mchungaji ambaye ana uzoefu kwa sababu katika maeneo ambapo anachunga amekaa na vijana na anaelewa namna gani vijana wanatakiwa kuishi, namna gani vijana wanakosea wapi na nini kifanyike vijana wakae kwenye msingi mzuri. Kama kijana, wakati wako mzuri wa kupata elimu na mafundisho mbalimbali hapa, kufahamu vitu vingi sana vinavyohusu vijana. Mama mchungaji, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana mchungaji Rebecca, na furaha yangu kukuona upo vizuri
Mm. Amina, amina, utukufu kwa Yesu.
kabisa, na kazi mnayofanya ni nzuri ya kuwafikia watu, kulitangaza neno la Mungu katika vitu ambavyo vile ambavyo Yesu alikutuachia duniani ni ule moyo wa Injili, kutangaza Injili.
Amina. Ni kweli.
Mpaka sasa pengine hali ya kanisa naenda vipi, lakini kwa vijana pale kanisani unavyowachunga vijana, unaonaje mambo ya maendeleo ya vijana kanisani kwako?
Tupo tunaenda hivyo hivyo. Vijana wanataka tuingize kwenye mfumo wao, na sisi tunapambana tuweke kwenye mfumo wa Mungu.
Ni ngumu sana kijana kumbadilisha, lakini ni rahisi kama pale kijana unamwambia kwa anaelewa sasa, ufahamu wake kumfungua.
Ni ngumu. Mm.
Ni kwa nini ngumu kumbadilisha, lakini pia ni rahisi baadaye naye akishabadilika na kufuata misingi ambayo unakupa nayo kanisani?
Amina. Ni nashukuru kwa swali zuri, nashukuru pia kwa hiki kipindi. Niseme kwamba ni rahisi, lakini pia ni ngumu kumbadilisha mtu, kumbadilisha kijana, mwanadamu ni ngumu, lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu ndiye anayembadilisha kijana.
Okay.
Ukifanya ikiwa hivyo inakuwa rahisi, kwa sababu ni kweli kwamba mwanadamu huwezi ukambadilisha mwanadamu hata iweje, lakini Mungu ndiye anayeweza kumbadilisha mwanadamu, maana yeye ndiye aliyemuumba, yeye ndiye aliyemweka duniani, na alimweka duniani ana kusudi lake yeye Mungu.
Okay. Sawa.
Kila mtu aliyezaliwa ana kusudi, yaani Mungu ana kusudi naye. Kwa hiyo lazima kijana kama kijana atambue. Na sasa sisi tunachokifanya au mimi ninachokifanya ni kumwelekeza, kumkumbusha kwamba hukuzaliwa hivyo, hukuzaliwa ufanye hivyo, angalia unachokifanya. Kwa hiyo akielewa anabadilika, asipoelewa anaendelea. Lakini pia hatumwachi, tunaendelea kupambana, kuzungumza, kuzungumza, kuzungumza na kuzungumza tena mpaka Yesu atarudi, atakuta tunazungumza.
Sawa sawa. Nikupongeze kwa sababu kwa baadhi ya siku zilizopita au miaka iliyopita ni namna fulani kama vijana wakiambiwa na wazazi upande wa kiume huo wanaelewa sana, lakini upande wa pili kuna ile hali kama kumchukulia mama kaniambia mpaka baba aseme ndio mimi nitafuata.
Mm. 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 Mm.
Lakini siku hizi tunaona ni wachungaji wanawake ambao mnafanya kazi nzuri, unatangaza neno lakini pia unabadilisha maisha ya vijana kwamba lazima unahakikisha kijana anakuwa na maendeleo kanisani, na ndio nguvu ya kanisa pia.
Amina. Ipo hivi, vijana nipende kuzungumza, yani nianze kusema hivi, vijana kwa ujumla, kijana wa kiume mara nyingi, vijana wa kiume mara nyingi mapenzi yao yapo kwa mama, vijana wa kike mapenzi yao yapo kwa baba. Sasa tukirudi kwa mambo ya kuhubiri au kuzungumza kanisani, kufundisha mashuleni, hasa ya mambo ya kiroho, ukisha kuwa na vijana, mimi nafundisha vijana kwa CASFETA. Kwa hiyo ninajua vijana, ninawajua, ninawaelewa, Nawaelewa vijana, mazingira yetu ninayajua, mazingira ya vijana, maeneo ya vijana ninayajua, maana nafikaga huko, najitahidi nafikaga huko ili tupate kwenda sambamba. Maana unapomwelekeza mtu jambo uwe na ushahidi nalo, madhara yake na faida zake. Usimweleze kijana sasa hivi vijana hamtaki kupata yani hamtaki kusikia hasara tu. Unataka na faida. Na kwenye ile faida, na hata kama jambo ni la hasara, unataka majaribio, yani lazima ufanye practice ili uone hiyo hasara. Sasa hasara nyingine unaweza ukafanya practice lakini ukakuta kweli umekufa, ila ulikuwa umeenda kujaribu. Umeshanielewa? Sasa hivi vitu inapokuwa vipo kwa vijana, na vijana ni watu ambao ni wagumu kwenye malezi. Hakuna malezi magumu kama malezi ya vijana. Kijana anapofika ile wakati wake wa kubarehe, anaenda mpaka afike, yani mpaka avuke hiki kipindi cha kufanya utafiti, kile alichosikia akifanyie kazi, alichokiona akifanyie kazi yeye mwenyewe. Yani mpaka umevuka, kijana amevuka lile eneo, unakuta huku kuna kazi kubwa sana imefanyika. Sio kwamba wote ni wasumbufu. Mwingine anaweza akasumbua, usumbufu wake ukaenda kwenye aidha kupiga vyombo, usumbufu wake ukaenda hataki mwingine aguse, yani hataki kabisa. Usumbufu wake unaweza ukaenda kwenye jambo lote ni zuri, lakini unakuta vinapitiliza. Lakini wengi wanaenda kwenye mambo ambayo sio mazuri.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu wanaenda kwenye mambo sio mazuri, inawapelekea wanafanya maamuzi ambayo ni mabaya, yanawapoteza wao wenyewe.
Sawa, lengo tufike hapo kwenye maamuzi. Sawa. Wakati ambao mtazamaji umefahamu kidogo namna ambavyo mchungaji Rebecca anaishi na vijana pale kuwafundisha baadhi ya misingi mizuri, ndio wakati tunaenda kuzungumzia mada ya ufanyaji wa maamuzi kwa vijana. Huo ni msingi tu mwanzo, akielezea yapo mengi ambayo atatuambia hapa mchungaji Rebecca kuna ufanyaji wa maamuzi kwa vijana, kwa sababu ana uzoefu mzuri wa kukaa na vijana kwenye maeneo mengi kule kwenye vyuo CASFETA wanafahamu hivyo, wanakuwa nao na kufundisha baadhi ya vitu vingi vya msingi. Twende tuambatane pamoja kufahamu kwenye ufanyaji wa maamuzi yapi ambayo vijana huwa tunakosea hasa. Mchungaji Rebecca, umeishia kwenye kufanya maamuzi hapo. Tuanzie hapo sasa kwenye ufanyaji wa maamuzi kwa vijana. Tuanze kwenye kile ambacho unaishi nacho kwenye kuwafundisha maisha ya kiroho kwa vijana, ule ujasiri wa kwenda kuwahubiria, kwanza kufahamu Yesu anakupenda, ukiokoka unapata nini. Ilikuwa ni namna gani kumshawishi kijana, kwa sababu mnafanya injili zile nje mtaani, kumleta kijana au akae ndani sasa afahamu misingi ya kuokoka ni ipi, baadaye unakuwepo naye pale. Tuanzie kwenye nafasi za kiroho kuwashawishi vijana, baadaye wakaokoka ukawa nao kanisani.
Amina. Nianze kwanza, ulikuwa umeenda kwenye hoja kwamba zamani, nianzie hapo.
Sawa.
Kwamba zamani kijana alikuwa anaamuliwa na wazazi. Yaani binti kijana, baba akikwambia ni baba, ni baba, sio mama.
Baba akikwambia unafuata.
Baba akikwambia fanya 1 2 3, unafanya hilo. Wewe pale kaoe kwa fulani na unaoa huko huko. Yaani ni hamna option, sijui astaki, ni mbaya, ni mweupe, ni mwembamba, ni mnene. Ni kutii. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tayari vijana mmeshakataa kwamba sichaguliwi mke, sipangiwi kuoa,
Kwamba sasa hivi umefika umri wa kuoa au uchaguliwe, muda ukifika nitajua mimi nioe muda gani.
Ni mimi mwenyewe nitajua nioe muda gani, nioe nani, usinipangie, nioe mkubwa, nioe mdogo. Yaani baba haikuhusu. Yaani sisi wazazi nakuwa haituhusu. Na ndio nimesema kwamba tumeingia kwenye mfumo, yaani mnataka mtupeleke kwenye mfumo wenu. Ingawa tunajitahidi, tunajititimua kutoka kwenye huo mfumo wenu, hatukubali kushindwa kwa sababu ni wazazi, ni wachungaji, ni walimu. Kwa hiyo unakuta hatukubali kushindwa. Lakini ni ukweli kwamba vijana mnakotupeleka tunaelekea kushindwa. Kwa sababu kijana, kwa tofauti ya zamani na sasa hivi, zamani kulikuwa hakuna vitu vingi ambavyo vinamshawishi kijana ajue mambo mengi. Lakini sasa hivi kunakuja kuna ugumu fulani kwenye kufanya jambo la maamuzi kwa vijana. Anajifanyia maamuzi mabaya, maamuzi mazuri bila kufikiria, anafanya kwa sababu ya utandawazi. Hivi vitu hivi
Hizi smartphone
vizuri sana, lakini hivi vitu ni vibaya. Ukikitumia vizuri ni kizuri, ukikitumia vibaya ni vibaya. TV Kuangalia TV.
Kuangalia.
Umeshanielewa? Mtu ameona pale kwenye TV kijana amevaa mlegezo, suruali za ndani zinaonekana, na wewe kabisa unaenda kuvaa mlegezo, Alichokifanya yule, ule unamjua maana yake ni nini?
Unamwiga alichokifanya.
Sio, unanielewa? Unamkataza wapi? Unamwona ametoboa masikio, kijana wa kiume yupo kwenye TV, na wewe mwanangu unaenda unatoboa na wewe masikio, unavaa heleni. Sio, unanielewa vizuri? Aya, umemuona ameweka nani cheni miguuni, na wewe kijana unabeba unaenda unaweka, sio, unanielewa? Huulizi, yaani humuulizi baba, humuulizi mama, unashangaa tu mama anashangaa unatoka na hereni hii vipi, unatoka na manywele umesokota, kwani vipi? Mbona hatuelewani? Mama, acha hiyo mambo, sio sasa hivi unatupeleka kwenye mambo ya zamani. Unajua maana yake?
Una adapt vitu vingine tofauti, unaweza kuiga.
Unajifunza hivi, unaelewa maana yake, kwa nini huyu ameweka hivyo, kwa nini amevaa cheni, kwa nini amevaa heleni, unajua kwa nini amefuga manasi, unajua maana yake ni nini? Sasa unakuta hivyo vitu sasa kumtoa huko inakuwa ni kazi, mpaka aje akuelewe inakuwa ni kazi. Sasa vijana huwaga ninashauri sana, kijana kwa kijana, toka kijana anapokuwa achipuke. Nina neno ambalo nasema hivi, vijana chipukia mambo ya Mungu.
Okay, kijana Sawa sawa.
chipukia mambo ya Mungu. Yaani usichipukie bangi, usichipukie makundi, usichipukie
baadhi ya vitu vingine ambavyo sawa.
Chipukia mambo ya Mungu. Kama upo kanisani, chipuka kupiga vyombo, umeshaona, kuimba, unaona, fundisha, yani chipuka na hayo hayo ya hata unanili nayo, yani hata nikuone ukurupuke kufanya kitu ambacho hujaagizwa na mchungaji, ni rahisi kukusaidia kwa sababu tayari najua huyu anataka moja mbili tatu, namsaidia. Unaona, kama naona wewe unapenda sana vitu vya simu, nikuelekeze hivi kwenye simu, kuna vitu, kuna taarifa za kuingiza kwenye mfumo, unaona, sijui kuna nini za kuingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo nikupe hiyo laptop uwe unaingiza taarifa kwenye kwa sababu yani uchipukie vitu vya Mungu kuliko kuiga vile vya kidunia, kuiga vile vya wenzetu wa nje.
mfumo,
Umeshanielewa? Haya, unakuta wa mtu mdada ni mdada mzuri, Mungu amemuumba vizuri kabisa, anaenda kujibadilisha, anakataa, mimi anafanya mwenyewe tu maamuzi, sitaki kuolewa. Au mwanamume anasema najibadilisha jinsia niwe mwanamke, ili iweje? Kwa hiyo Mungu aliyekuumba wewe unamkosoa kwamba alikosea kukuumba.
Hiyo kibiblia ipoje hapo kwamba kajiamlia maamuzi?
Ni dhambi. Mungu amesema usijiongeze kitu chochote. Uliumbwa mweusi kama wewe ulivyo, Hosea wewe hivyo hivyo. Sasa hivi kuna wanaume wanajichubua niwe weupe, wadada wanajichubua, wanawake wanajichubua, wamama wanajichubua, wamejiita mpaka majina ya mashangingi na nani mashangazi, kwamba ni shangazi, wanaoa vijana wadogo na vijana wamewalekea hawataki kufanya kazi. Umeshanielewa? Nini mtu anafanya tu maamuzi, anatoka kwao anaenda kuishi kwa mtu, ajui huyu mzazi nimemwacha kwenye maumivu gani.
Na hakuna labda tuseme okay, labda ni binti wa kike anaenda kukaa kwa kijana au kwa babu wapi, wazazi tuseme hajawashirikisha, hajawaaga,
hajawaambia chochote, ameenda yani amejiamulia tu mwenyewe, ameona kule, aidha amesikiliza. Umeshanielewa? Maana kwenye redio amesikiliza au ameangalia mtandaoni kuna movie kwamba binti fulani alikuwa anampenda, ujue hizo ni movie, alafu ameangalia mtandaoni, alafu ni wazungu wanaonyesha, sijui unanielewa vizuri. Ameangalia huyu binti alikuwa anampenda mwanaume, sijui akafanya hivi, naye anaamua kupenda, anaenda, niliona mama mnanibana bana, baba mnanibana bana, tumekubana vipi? Umeshanielewa? Na haya yote yanatokea kwa sababu ya kukosa kutii. Unajua neno kutii lina maana kubwa sana katika maisha ya kijana, kubwa sana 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 sana, kutii. Maana kutii ni kukubali, lazima ukubali, ni mchakato, na lile jambo ili ukubali, na maana ni mchakato. Kuna kamchakato fulani kanafanyika katika ulimwengu wa rohoni, kwamba ukubali kutii, alafu utembee kwenye utii. Nikiwa shuleni nitembee nitii sheria za shule, nikiwa chuo nitii sheria za chuo, nikiwa nyumbani nitii sheria za nyumbani, nikiwa kanisani nitii sheria za kanisani, na nipo Tanzania nitii sheria za Tanzania, nimeenda Kenya nitii sheria za Kenya. Hicho kitu sasa, vijana wengi wanafanya maamuzi Wenyewe na ni mabaya yanayoelekea kuanguka, yanayoelekea wanakufa vibaya kwa sababu ya kukosa kutii.
Sawa sawa. Ulikuwa umezungumza kitu kizuri, una ile sijui tuseme ni mfumo mzuri au ni kipindi maalum, ni program ambayo unayo kwamba kijana achipukia
Mambo ya Mungu.
mambo ya Mungu. Ni kitu nini hasa uliamua kugundua hiko kitu hiko kwa kijana agundue mambo ya Mungu achipukia hapo?
Amina. Niligundua kitu kimoja, kijana napofika yule wakati wa umri wa kupevuka, ukimfundisha kwamba ukienda pale utajikwaa, sio, unanielewa? Au nilenge moja kwa moja, unapomwambia usijiingize kwenye mambo ya mahusiano ni mabaya, hakuelewi. Anatamani aingie kwenye mahusiano ili ule ubaya auone, sio, unanielewa? Yaani aone hasara ya hayo mahusiano, sio, unanielewa vizuri? Sasa kuliko kwenda kujiingiza kwenye mahusiano au kwenye mapenzi, yani niende moja kwa moja kwenye mapenzi, maana mwingine anachipuka na anapevuka, anataka wanaume wamshikishike au na mpenzi naye ongozane na kijana wa kiume au wa kike. Kama ni kijana wa kiume amepevukia kwenye hayo mambo ya mahusiano au mapenzi, yani anatamani wakati wowote akimwambia binti jambo kwamba nataka nakutaka, ina maana nikutii na kutaka, sijui unanielewa, aende naye moja kwa moja.
Aende naye moja kwa moja.
Unakuta mwingine anabaka. Ukienda kuangalia huyu ni mtoto amebaka mtoto mwenzake, lakini ukiangalia vizuri, ukirudi vizuri nyuma, bila hata kabla hujamhukumu, unaangalia tatizo ni nini? Ni amekurupuka kwa sababu ya uchipukizi, yani kule kuchipuka kwake. Kwa hiyo nikawa nawafundisha vijana tena, nilianza na vijana ambao kanisani, nilikuwa bado nipo kanisa mama, nikawa nawafundisha kwamba ninawaomba wanangu, chipukia mambo ya Mungu kuliko kuchipukia mambo ya dunia. Upo kanisani usichipuke, yani usiwe na marafiki wanavuta bangi, wanakufuata kule mashuleni, sijui wanakaidi, wanatukana, ukaenda kutukana na wewe. Wewe njoo huku imba kwaya. Unaona, nenda pale kwenye vyombo, unaona yule anasetije vile vyombo, nenda pale. Kati, yani jifunze pale.
Jifunze.
Unaona huyu mtu anaomba, njoo tuombe. Yani tunavyokuja tunaomba, hujui kuomba. Nikawa napambana nao, hujui kuomba, sema asante Yesu, sema asante Yesu, Mungu nilinde, Mungu nitunze, hivyo mdogo mdogo. Kesho akija namwambia, hey, omba yale niliyokufundisha jana, anaomba, hey, omba hivi, namwambia haya, leo tunaomba Roho Mtakatifu ashuke akujaze. Roho Mtakatifu atakuombea, yeye atakuwa mwombezi. Roho Mtakatifu akija kwako, yeye atakuombea, utapata shida tena. Kwa hiyo wengi, ingawa sio wote, walioelewa ne walipata neema, wakajazwa Roho Mtakatifu, na ni watumishi wazuri mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Wameanzisha bendi yao, wanaimba, namshukuru Mungu.
Sawa. Uzoefu mwingine wa kupita kwenye baadhi ya vyuo, labda hizo fellowship mkupo nazo za kuwapata vijana kadhaa ambao unafahamu kwamba hawa ndio msingi ambao baadaye wa kuanza nao chini, kuwafundisha mafundisho ya kimungu na mengine pia ya kimaisha, kwa sababu unapowafundisha ya kimungu wafahamu pia kwanza ya kimaisha yapi ambayo ni muhimu, ni sahihi ya kuyafuata na yapi ya kuyaacha. Kwenye hayo maamuzi ambao umeona baadhi ya vijana wanakosea, nini hasa kinawafanya waende? Umezungumza mwanzo masuala ya mitandao na vitu vingine, ukija uhalisia hasa wa vijana kinawasababisha nini sana? Hata kanisani kuna watu ambao wapo lakini bado tabia zao sio zimenyooka, sio zimenyooka.
Sio nzuri, hazijanyoka. Yaani vijana sasa hivi katika vijana 50 unakuta aliyenyoka ni huyu mmoja. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ni kweli kwamba tunapambana, tunajitahidi kusema, tunajitahidi kufundisha, lakini ni bado. Na huko sasa, huko chuoni ndio kuna hatari, ndio kuna matatizo. Unaweza kusema kwamba hawa watu walishakuwa wanaweza wakafanya maamuzi. Kuna yani huko ndio kuna majanga na matatizo. Unajua kijana uwaga atambui anapofanya jambo, napenda atambue kwamba kila anachokifanya ndio matokeo yake ya kesho. Yaani kile unachoamua leo kukifanya ndio matokeo yako ya kesho, au ndio maisha yako ya kesho. Sasa ukiamua vibaya, ina maana kesho yako ni mbaya. Ukiamua vizuri, kesho yako ni nzuri. Yaani wewe mwenyewe ujiseti, upo chuo, upo mtaani.
Sawa, kwamba kuna vijana 50 unakuta mmoja.
Ndio.
Yeah, haya. Tunaanzia pale. Karibu tuendelee pale sasa kwenye vijana 50.
Wawili au mmoja anakuwa ni salama. Kwa nini hasa? Na hata vyuoni pia watu hapo salama, vijana kiroho, lakini hata kimwili, mazingira tu, vijana hawapo salama.
Ni hata kazini, wewe umekuja hapa kazini, hujaja aidha hujaja kuchonganisha watu, hujaja aidha kuiga fulani amevaaje, hujaja kutafuta mke, yaani hapo hujaja kutafuta mchumba, sijui umenielewa. Alafu unakuja sasa, au hujaja kutafuta mapenzi, unakuja huku unaanza kufanya vitu kile ambacho hakijakuleta. Si umeshaona kwamba umeshatoka kwenye lengo? Yaani focus na kile ambacho kimekuleta, kimekupeleka mahali husika. Upo kazini, fanya kazi. Kama ikifika wakati unataka huyo mchumba, tafuta huyo mchumba. Na mchumba atafutwi mitandaoni, atafutwi wapi? Anatafutwa kwenye maombi. Umeshanielewa? Anatafutwa kwenye maombi. Kwani unakuta sasa hivi kijana unafanya maamuzi, anaoa binti, wamependana, wamekutana huko kwenye mtandao, binti na yeye amejizimia, sijui amefanya nini. Aya, unafika wiki moja, wiki mbili, mnaachana. Na wazazi hawana la kukushauri kwenye ile ndoa, kwa sababu ni mtu ambaye uliwaletea, hawakushauri, haukutaka ushauri, kwa ulifanya mwenyewe nini? Maamuzi. Unaenda tena unachukua mwingine unaleta. Kwa hiyo unakuwa unaishi maisha ambayo tunasema ni maisha ya umalaya. Umeshanielewa? Lakini huyu mtu amesoma. Ukimuuliza anakuambia nimesoma, nina elimu, nina diploma, sijui nina cheti, nina nini. Je, hiyo elimu yako ninachokufundisha? Umeshanielewa? Sasa hivi vitu vya kuiga, utandawazi umeharibu vijana. Yaani sio kwamba ndio moja kwa moja, lakini umechangia kwa asilimia kama 80 kuharibu vijana.
Mchungaji, kwani pale mwanzo miaka iliyopita wale vijana au tuseme wakati ambao watu wanaingia kwenye ndoa ulikuwa ni namna gani wanaingia, yani wanaingia vipi? Wanamuomba Mungu au wanatafutaje hasa kwenye nani kuingia kwenye mahusiano?
Nitajibu mara mbili.
Sawa sawa,
Nitajibu kiroho, nitajibu kimwili. Nianze na kiroho. Kiroho nyuma ilikuwa ukitaka kuoa kijana wa kiume unapeleka mbele za Mungu karatasi ambayo ipo plain. Haina jina la mtu, haina sura ya mtu, ila ile karatasi ina sifa za mwanamke unayetaka. Hilo la kwanza.
hamna chochote ambacho unakiandika.
Hamna chochote unachoandika pale.
Okay.
Ina maana naposema karatasi, ina maana ni moyo wako unaupeleka mbele za Mungu. Na binti hivyo hivyo. Lakini kwa au ni upande wa kiroho. Na ulikuwa unaomba na kweli unashirikisha na kanisa. Kama vijana wa kiume ndio walikuwa wanashirikisha na nini? Na kanisa kwamba nataka kuoa. Naomba tumnisaidie maombi, Mungu anipe mke mwema. Na kweli tulikuwa tunaomba na watu wanapata wanawake wema. Hilo la kwanza. Kwa hawa wa dunia ulikuwa ni process fulani hivi. Tena ndio walikuwa na mchakato. Ukitaka kuoa, wazazi ndio wanakupa mabinti, hawakupi mmoja. Wao wanakuambia binti wa fulani, binti wa fulani au wa fulani. Kaangalia kati ya hao mabinti watatu utakayeona anakufaa, kwa sababu walikuwa wanaangalia ule ukoo, ile familia, malezi yao, tabia zao, maisha yao wanaoishi, yani wameishije kwenye ndoa waliotangulia. Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo. Sasa baada ya maisha kubadilika, sasa hivi vijana hawataki kuchaguliwa. Sasa hivi kuna kijana anachaguliwa, unaweza ukachaguliwa na babako na mamako. Ya, kuna wewe mwenyewe unatikisa kichwa sana, yani kitu ambacho haiwezi kutokea.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Unafanya maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo maamuzi mwenyewe unafanya ndio ni sahihi, lakini hayo maamuzi unayofanya mwenyewe yanakugharimu baadaye.
Okay.
Umeshanielewa?
Sawa sawa.
Kwa sababu umefanya maamuzi, hujashirikisha wazazi, hujashirikisha Mungu. Mungu pale hayupo, mzazi hayupo. Na wachungaji wengi sasa hivi wanabariki ndoa, sio kwamba tunafunga ndoa. Ndoa zinabarikiwa makanisani.
Kwamba wanabariki unamaanisha kwamba huyu kijana wameshakaa.
Wameshatumiana.
Okay, wameshakutana kimwili, wameshakaa.
Yaani wameshatumiana, wameshakutana kimwili, wameshajuana.
Okay.
Maana sasa hivi si mna ile programu mnayosema kwamba lazima nikufahamu, nisiuziwe mbuzi gunia kwenye gunia.
Ah, okay.
Anasema nisiwe kama Yakobo. Sina jana unazungumza hivyo.
Alikuwa natamani.
Au
Inaweza ikatokea kwa wale ambao kabisa wanatazama, lakini bado kuna wale vijana ambao wapo kufuata misingi mingine ya kimungu inatakiwa vipi, waliolewa maadili mazuri na wachungaji. Lakini sasa hiyo ya kuuziwa kwamba hutaki kuuziwa imeonekana kwa uzoefu mchungaji mnavyo kunikubariki kwamba hawa vijana wameshakaa hata kanisani ishatokeaga hapo kuona mebariki tu hao walishakaa muda mrefu, kwenye mahusiano huko nje, wanakuja tu wanasali hapa, lakini bado wao wanajua wanavyoishi kimaisha yao ya kinani huko.
Yaani wewe nimekwambia vitu vimeharibu mambo. Ipo hivi.
Okay.
Zamani au mtu uliokoka hata sasa hivi, sasa nirudi kwenye kipengele, yani mpaka sasa hivi ukitaka kwamba uende vizuri kwenye misingi ya kimungu, yani tuache sijui mnataka hivi mnataka hivi, kwenye misingi ya kimungu.
Kisasa
Maana mwingine anaweza akasema mimi nataka ninyoke moja kwa moja nisimame kwenye misingi ya nani? Ya Mungu, nisipinde, yani sitaki kumtenda Mungu dhambi. Wapo, ila ni 1% katika 100%. Napatikana asilimia hii moja, 99, hiyo ni 1%. Kama unataka uende kwenye misingi ya kimungu, ina maana unaenda mbele za Mungu huna jina la mtu moyoni mwako, ila una sifa za mwanamke unayetaka awe. Kwa mfano, nataka uwe mwanamke mwombaji, mwanamke mcha Mungu, mwanamke mnyenyekevu, mwanamke ambaye Mungu ataona atakufaa wewe ili mfikishane mbinguni. Mungu, yani uende hivyo, Mungu hawezi kukuacha, atakupa. Changamoto zipo, lakini mtakuwa mnazisolve wenyewe kwa sababu mmemshirikisha Mungu toka kwenye misingi. Hilo la kwanza. Yani mtu akitaka sasa atembee kimungu ndio hivyo. Na huyo mwanamke ukishampata, utaonyeshwa wewe na ataonyeshwa mchungaji, ataonyeshwa na mwingine. Kwa ushahidi wa watu wangapi? Watu watatu au wawili, yani ushahidi wa watu wa zaidi ya mmoja. Jambo linatimia au jambo ni la kweli. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia ukishampata huyo mchumba, huyu hapa, hauendi kwake, unamuita kwa mchungaji. Si umenielewa? Hayo ni maamuzi sasa ya kijana ambaye anamjua Mungu, kijana ambaye amelelewa vizuri na amefuata maadili ya kimungu, anaijua Biblia. Ndio hizo ninazozizungumza sasa, ni hatua ndio hizo. Ukishampata unaenda kwa mchungaji. Mchungaji atamuita yule binti. Yule binti atakuja. Na kwa sababu umemuomba Mungu kwenye sifa zako, umeweka kigezo cha au anamjua Mungu, na yeye akija, hata kama alishaonyeshwa na yeye muda mrefu kwamba ni wewe, na yeye lazima atakwambia ngoja nikamuulize nani? Mungu. Hata wapa jibu ndio au hapana.
au hapana,
Atawaambia ngoja nikamuombe Mungu. Tunakupa siku ngapi? Mtaelewana siku mtakazompa. Alafu akishaomba akimaliza ndio ataleta jibu kwa mchungaji ndio. Sasa ndio process zingine zinaanza. Yaani hapo tayari sasa mmeshakubaliana kwamba huyu binti amekubali na wewe umekubali. Yaani hapo sasa mnafuata hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni kwenda kwa wazazi. Wazazi wa huyu binti. Na kwa wazazi huendi wewe, ni mchungaji. Mchungaji pale akishathibitisha kwanza anampigia mchungaji kama yule binti yupo kanisa lingine, anampigia mchungaji wake. Kwa hiyo mchungaji wake naye anakuwa na hizo taarifa. Sasa mchungaji wa yule binti ndio atajulisha wazazi wa binti kwamba leo kuna ugeni 1 2 3. Ah, binti vipi? Ah, mtamuuliza kwa sababu tayari anajua huku mambo yameshafanya nini kwa Mungu, huku mambo yameshaisha. Kwa hiyo yule binti akiulizwa anakubali kwa sababu tayari amesha huku kwa mchungaji limeshapita na mbele za Mungu lilishapita, anakubali. Ndio hatua zingine sasa zinafanya nini?
linaendelea.
Zinafuata, sijui za kupeleka barua, sijui za kufanya nini. Lakini huo msingi unaona ulivyo, na huo msingi unavyoendelea hivyo, kuna zile hatua sasa. Hapo ndio wale, maana adui sasa ndio anahusika sana. Kwa hiyo mchungaji pale kwa nini anahusika? Ili awe mtu wa kati kuomba. Lakini pia amwezi mkakutana au mkaanza kwenye simu, nakupenda, sijui hivi, nitumie video call, sijui kimepata. Ina maana simu namba zako ninazo, lakini hizo namba labda ni salamu tu. Kuonana haturuhusiwi kuonana sehemu nyingine yoyote ila kwa mshenga. Ndio maana kuna nini? Kuna mshenga. Zamani hata mawasiliano yalikuwa hamna. Ukitaka kuonana na mchumba wako unamwambia mshenga. Na yule mshenga wa kike ndio anamwambia binti. Yaani wa kiume anadili na mwanaume, wa kike anadili na wa kike.
Kwa wanaonana wapi sasa? Kwa mshenga.
Wanaonana kwa huyo mshenga.
Okay.
Na mnaonana sio kwamba mnaonana sebuleni. Alafu mkiwa mnaongea, yupo kule, meza ipo hapa katikati. Yupo kule mwanaume, yupo kule, binti yupo huko. Yaani ile hali ya namna yoyote ile ya kusababisha mwili ukahisi ukasisimuka kufanya dhambi haipo. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu ndoa ni ibada. Unanielewa? Ndoa ni nini? Ni ibada.
Ibada.
Najua nazungumza kwako, nazungumza na kwa wengine. Ndoa ni ibada. Kwa hiyo ibada ikichafuliwa sio ibada tena.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio maana haya maandalizi yote yalikuwa yanaandaliwa, Mungu anakuwepo hapa katikati pale. Kwa hiyo hata inakuja ikisha mkishalipa, mkimaliza mahali, mkaenda mkapima, mko salama, mkaja mkaendelea na prosesi zingine. Binti huyu ameshajiweka wazi kwako, wewe umeshajiweka wazi kwako. Akija akakutana madhaifu yoyote, kwa sababu ulishajiweka wazi kwake, hakutatokea shida yoyote ile. Yaani yupo pale kwenye nini? Kwenye maamuzi. Kwa sababu katika maamuzi yako ulimshirikisha Mungu. Sasa hivi vijana mnafanya maamuzi, hawashirikishi Mungu, hawamshirikishi mchungaji, hawashirikishi wazazi, na hawa wazazi wapo kushauri, mchungaji wapo kuombea na kushauri. Umeshanielewa? Sasa mtoto kijana anafanya mwenyewe maamuzi, anakuwa ni yeye na wiwa kusema kabisa kwamba anafanya maamuzi na adui, ambaye adui hapendi maendeleo ya mtu.
Sawa sawa.
Amina.
Sawa, twende kwenye kutafakari sasa kwenye namna ambavyo umezungumzia mengi kwa kijana kaelewa kwamba nini ambacho kinasababisha kijana kutofanya maamuzi, lakini kuna baadhi vinazungumza kwamba wazazi wanaweza kuchangia kwenye kufanyaji wa maamuzi kwa vijana. Kama kuna kitu ambacho anaona kabisa mzazi anamnani, anaweza akamshauri, au kuna ile labda kijana anataka kifanyiwe kitu fulani, mzazi anakuwa bado anapinga, lakini kuna ni kizuri pia. Je, wazazi wanahusika moja kwa moja pia baadhi ya maamuzi ambayo vijana wanafanya wanahusika?
Wazazi kuna maeneo wanahusika, hawezi kukwepa. Kwa wazazi kuna maeneo wanahusika kufanya maamuzi mabaya kwa kijana au kwa vijana, lakini pia wazazi wanahusika kufanya maamuzi mazuri kwa hawa vijana.
Okay.
Nimekwambia kwamba kijana akiwa mtiifu, sio kwamba nakwambia upangiwe na baba upangiwe na mama, hapana. Baba anapokuambia hili jambo ni baya, hebu basi
Nielewe.
lichuje we mwenyewe kwamba ni kweli, kwa nini ameniambia ni baya. Anapokuambia hili jambo ni zuri, na lenyewe pia usiende tu kwamba ni zuri, na lenyewe litafiti kidogo kwamba kwa nini ni zuri na hili kwa nini ni baya. Lakini hasa kwa yale mabaya, hakuna mzazi ambaye anapenda mtoto afanye vibaya. Hakuna. Hakuna mzazi ambaye anapenda kijana aharibikiwe, hakuna. Wazazi sasa hivi tuna vilio, hasa wa mama, kwa sababu mtoto mpumbavu ni mzigo na ni msiba. Biblia imesema, Mithali imesema, mtoto mpumbavu ni msiba kwa mama yake, sio kwa baba. Ila mtoto mwenye busara ndio furaha kwa nani? Kwa baba. Na ndio maana unaona wamama wengi sasa hivi wanakufa kwa mapresha, wanakufa kwa vidonda, sijui manini, moyo umepanuka kwa sababu ya watoto. Umeshanielewa mwanangu? Mnanielewa vijana wangu? Wazazi wengi wanapata shida, wanapata stroke kwa sababu ya kwenu nyie. Mzazi amekuzaa, mama amepata shida leba, amepata shida kukunyonyesha miaka 2 mgongoni kwake, wakati mwingine mitatu umemuugulia. Alafu leo hii ghafla ghafla tu unabadilisha maumbile yako na kuwa mwanaume na kuwa mwanamke. Inaumiza, inaumiza. Mimi na ushahidi wa mama mmoja, sitamtaja jina, ila ushahidi ninao. Mwanae alienda kusoma nje, wanajua yupo nje anasoma. Yule kijana alikuja akiwa ni mwanamke Tanzania hii hii. Ni maamuzi aliyofanya kwenda Kaiga huko, lakini huko alitumwa kusoma. Tena alienda field, alikuwa ni msomi mzuri. Karibika. Yule mama alikufa, yaani alikufa pale pale, baba akapata stroke. Aya, niambie, una baraka wewe? Hauna baraka. Sasa kutokutii, narudia kule kule, kutokutii kwa vijana kunampelekea mahali pabaya, lakini kutii kwako kutakupa mafanikio.
Okay. Sawa sawa. Labda pengine ugusie kidogo, ingawa tofauti na maamuzi kwa hivi, kuna kujitegemea upande wa wanawake pia, mabinti nao ni muhimu kujitegemea kutoka nje nyumbani wakatafuta maisha yao kabla hajaolewa.
Kwangu mimi na kwa kabila langu
Si sahihi.
Si sahihi.
Wa kiume ndo akajitegemea, akajipange.
Wa kiume ndo akajitegemea. Tena sisi hata wa kiume hatakiwi kutoka nje ya nyumbani, ila anajenga boma yake.
Karibu pale. Okay.
Anajenga karibu, kama kuna eneo najenga hapo, unakuta ile nyumba ni ya kaka, ni boma moja, ila amejitenga, ajitafute pale pale, mnaangalia maendeleo yake.
Lakini ni boma moja, ila amejitenga, ajitafute pale pale,
Akioa yule mwanamke anakuja pale pale, si ana kwake pale. Kama hapa, kama naona hiyo nyumba pale, ni ya kaka, ni kaka mkubwa, ya huku anayefuata, huku anayefuata, alafu ya mama ndio inakuwa kubwa.
Kaka mdogo. Sawa.
Sasa kukiwa na kikao, Mnakutana kama sebuleni, kama ukumbi kama hapa, mnaongea mambo ya familia. Sijui unanielewa vizuri.
Hiyo ina faida gani ukaa boma moja, kwamba mtoto yupo pale, mtoto mdogo, mkubwa, familia ipo hapo,
Ile inadumisha umoja na mshikamano, lakini pia mnakuwa mnafahamiana. Huwezi ukadanganywa kwamba ndugu yako fulani ana tabia moja mbili tatu. Kama ni mwizi unajua ni mwizi. Kama sio mwizi unajua sio mwizi. Kama ana kosa fulani unajua kabisa ile amesingiziwa. Tofauti na pale ambapo yupo mbali. Aya, kwa mfano binti wa kike unapangeje mwenyewe? Yaani unatokaje nyumbani kwenu unaenda kupanga, unajitafuta kivipi ili iweje?
naye anajitafuta, ajipange ili apunguze mzigo kwa mume wake.
Na hapo sasa ndio makosa yanapokuja. Huyu binti ameshajitawala mwenyewe, unafikiri akiolewa atatawaliwa?
Kwa hiyo maana atakuwa tayari amepandikiziwa vitu, ana uwezo wa kujitawala, kusimamia.
Amejitawala mwenyewe, yani ukimwambia fanya hiki anakwambia hapana, baba tumekutana mjini tuachane mjini. Sio, unanielewa? Kwa sababu tayari ameshajitegemea mwenyewe. Umeshanielewa vizuri? Aya, anapata mwanamume pale. Unajua wanawake ni rahisi kudanganywa, watoto wa kike ni rahisi kudanganywa. Akiwa yuko peke yake, pesa itakosekana. Pesa tu, twende kwenye pesa, pesa itakosekana, atadanganyika hata kwa chipsi ya shilingi 1500 kwa sababu hana chakula. Kwa hiyo msishauri, yaani kama binti umetoka kwenu umeenda kupanga, rudi nyumbani, huo ni ujinga.
Sawa sawa. Lakini mchungaji, hawa wanafunzi wa vyuoni wanamaliza miaka 3, wanasoma maeneo mengi, labda vyuo vya mjini, maeneo mbali ya nyumbani kwao, na maisha yao miaka 3 wameishi wakijitegemea wao, wengine hawakukaa ndani ya hosteli kuwa kulindwa labda mazingira fulani, wamehitimu, wao warudi nyumbani, au ni mazingira gani hasa wanahitaji kuishi?
Ndio maana nimekuambia huko chuoni ndio kumeoza, kwa sababu mabinti wengi wametoka chuo wamekuja kwenda kupanga. Anakuambia mama, usinipangie, mimi nimeshajifunza, najitegemea, najitafuta mwenyewe. Baba usinipangie, kwa sababu uko chuoni. Mimi ninachoweza kushauri kwa wanavyuo, mtu akisha kuwa amekubali, awe kijana wa kiume awe kijana wa kike, yanarudi kule kule, akisha kuwa amekubali kutembea kwenye kutii, hakuna ambacho utashauriwa na baba yako kwamba nataka ukae hapa chuo, nataka ukae hapa, mkae watatu au mkae wanne, umeshanielewa, mko wawili, mkaeni hapo, kwa sababu umeshalelewa kwenye mazingira ya kutii na we mwenyewe ni umekubali kutii, hautakataa. Yule pale, yule ambaye unaishi naye anakuwa anakuchunga wewe na wewe unamchunga yeye. Kwa hiyo kuna kitu utafanya unaogopa, huyu hapa atamwambia mama au atamwambia baba, na yeye kuna kitu atakuwa anafanya lakini anajua kwamba huyu atamwambia nani? Atamwambia mzazi wangu. Ndio maana halisi ya kukaa chini ya uangalizi au chini ya wazazi, ili wale wazazi si wanajua kwamba leo leo na nini wewe? Ah, mama mimi sijui nini nimefanya nini. Ah, acha ujinga au acha hivi. Kwa mfano wewe binti ameachwa, upo naye nyumbani, si nitajua kabisa huyu binti ameachwa. Yani mimi nina mabinti wa kwangu wa kuzaa na nina mabinti ambao nimelea. Kwa hiyo nina mabinti ambao wapo chuo na hivi ambavyo nimehangaika hangaika kufundisha fundisha, najua binti unakuta ameachwa. Kuna binti mmoja aliachwa, mchumba wake akamwambia nimekuacha, sikutaki, apata mwingine. Akaja analia, mama, mimi nifanyeje kweli wakuniacha ule fulani wakuniacha? Wewe. Yaani akalia akalia, unalia naye kabisa, na wewe unaungana kwenye yale mambo yake, unalia analia kabisa, machozi yanatoka. Lakini baadaye unamwambia tumshukuru Mungu kwa sababu hili ni bomu. Kuepusha nini? Bomu. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa sababu tayari huyu mtu mpaka anakuja kukuambia wewe, ina maana anajua umuhimu wako, anajua nafasi yako, kama ni mzazi, kama ni mchungaji, kama ni mwalimu, anajua, anatambua kwamba nafasi ya mama, nafasi ya mchungaji, nafasi ya mwalimu wangu. Kwa hiyo nikifika kwake nitamwaga, lakini nikishamwaga nikimaliza atakuwa na neno la kuniambia. Kwa hiyo analia, akimaliza kulia nikamlaza kifuani kwangu, mwanangu, mshukuru Mungu amekuondolea bomu. Lakini pia unamkumbusha, maana ulishamwambia kwamba huyu mwanaume umempenda, yupo chuo, ataenda field, atampenda mwingine, ataenda tena atampenda nani mwingine, hajaanza.
Na bado kwenye kazi tu hajaanza. Kwa kuna kipindi cha miezi mingi ana watu wa zaidi ya wawili.
Kwa hiyo ni bora kama amekwambia nakupenda akuoe, ili tujue moja, au anakumbuka kwamba nahangaika, lakini nyumbani nina nini, nina mke, lakini upo kwenu Au sijui umepanga wewe, anakudanganya.
Kwa vijana wasianze mahusiano kabla ya ndoa.
Wasianze kabisa. Waache ujinga.
Okay.
Ujinga, wataingia kwenye mambo mabaya, wataingia kwenye hatari, alafu itaelekea kufa vibaya. Watajinyonga, watauawa, watachinjwa mwanangu.
Sawa sawa.
Epuka.
Sawa, kwa sababu muda na sisi tunatupa mkono, Mchungaji Rebecca, tuambie vijana sasa. Umezungumza mengi mazuri, tunaharibu wapi? Wapi tunaweza tukaona yale ambayo tunaharibu na tukarejea, kwa sababu kosa si kosa kama utarudia kosa.
Kosa.
Unaweza ukajiboresha pia, ukafanya, unajiuliza umekosea wapi, baadaye uka overcome, ukakaa sawa. Nini hasa kifanyike kwenye haya maamuzi yanayofanyika na vijana ambayo mengine ni si sahihi kabisa? Maamuzi sahihi hatuwezi tukayazungumzia yale ambayo si sahihi kwa vijana.
Hatuwezi kuyazungumzia.
Yapo mengi ambayo umeyazungumzia. Nini sasa yafanyike? Vijana afahamu nini pale ili asiende kufanya?
Asante kwa swali zuri au kwa oni zuri. Ni nini kifanyike kwa vijana? Yapo kama mambo matatu kama sio manne. Jambo la kwanza, kijana akubali kutawaliwa,
Kutaliwa na nani?
yaani kuelekezwa.
Sawa sawa. Atakapotakiwa ushauri ashaurike.
Ashaurike. Atakapotakia kuonywa aonyeke. Hata kama ni kupigwa akubali kupigwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, vijana kubali kutii. Tii sheria za nyumbani kwenu, tii sheria za kanisani, tii sheria za Mungu. Na hata Mungu mwenyewe amesema, hilo ni agizo, waheshimu baba na mama yako ili upate kuishi siku nyingi na zenye heri. Mimi napenda ile zenye heri.
Heri.
Alafu anasema maana hii ndiyo ahadi. Ahadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Wewe umeishi maisha ya utii, kutii kwa wazazi wako, yaani baraka za Mungu unazo. Hauwezi ukaacha kubarikiwa, hauwezi ukaacha kufanikiwa. Na ndilo jambo kubwa, ujue ndilo jambo kubwa ambalo ninasisitiza. Watu wamekosa utii ndio maana wameharibika, wamekosa utii ndio maana wamefanya maamuzi mabaya, wamekosa utii ndio maana wamekufa hivyo. Jambo la tatu, wamche Mungu. Mjue sana Mungu. Kijana, mjue Mungu, tafuta kumjua Mungu katika maisha yako. Acha kutafuta kujua simu, acha kutafuta kujua season ile, acha kutafuta kujua sijui usoma ni kazi, kutafuta kujua acha kutafuta kujua mapenzi, tafuta kumjua Mungu. Katika kitabu cha Ayubu kwenye Biblia sura ya 22 mstari wa 21 anasema kwamba mjue sana Mungu ndivyo mema yatakujilia. Alafu anasema mjue sana Mungu ndio utakuwa na amani. Alafu bi yake anasema ndivyo mema yatafanya nini?
Atakujulia.
Yatakujilia. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima kwanza umjue nani? Mungu. Jambo la nne. Nimesema matatu kama sio manne.
Na la ziada pia.
La nne niongezee hilo la nne. La nne kwa kivijana, acha kukurupuka kufanya maamuzi bila kumshirikisha Mungu.
Sawa sawa.
Nimemaliza.
Nakushukuru sana mchungaji kwa elimu nzuri ya kile ambacho kwanza unaishi nacho vijana nini wafanye, kwa sababu unakuwepo nao, unaona vijana wanafanya mambo gani hasa.
Amen.
Ndio maana tukaamua kuwa na muda kama mzuri ambao vijana yule ambaye hajafanya maamuzi afahamu sasa maamuzi gani ni mabaya, mengine ni mazuri. Lakini ile ya kwenye ile kukaa kwenye boma tutaona namna nzuri. Kwa nini umuhimu wa kukaa watu kwenye boma? Kwa sababu vijana wanaweza kuharibika kwenda mjini sana, kukimbilia fulani rafiki yake kaenda mjini, kaona katoboa. Kwenye kutoboa sio tunaweza katoboa mkafanya mkasoma tasnia moja lakini wote msitoboe.
Amtoboe.
Ni mpango wa Mungu ambao lakini kizuri umesema kwamba ili kufanikiwa lazima kumfahamu kwanza Mungu, kumshirikisha Mungu. Nimeipenda hiyo.
Ubarikiwe.
Asante sana.
Lakini nimalize kwamba yani nitoe tahadhari kwamba unachokifanya sio kwamba Mungu hakijui, sio kwamba Mungu hakioni.
Ndio. Ndio.
Pili, sio kwamba mzazi wako hajui. Yaani ninajua kwamba unafanya 1 2 3, umebadilika, najua, ila nakunyamazia.
Ila mnakaa kimya tu. Okay.
Kwa hiyo usifikiri kwamba sijui, najua. Mungu awabariki.
Asante sana. Na mtazamaji, sisi mwanzo ndo kama unatazama wewe sasa, sisi tunafika tamati ya kipindi chetu. Niko na mchungaji Rebecca, ameeleza vingi sana. Mchungaji ambaye ana uzoefu mkubwa wa kukaa karibu na vijana, watu wakasfeta vijana wale vioni wanafahamu, lakini pia maeneo mbalimbali ambapo mtumishi wa Mungu amefika akiendelea kutangaza neno la Mungu, lakini pia kuwahudumia hata vijana kimwili, kuwapa mafundisho ya kimwili, namna gani kijana ana uwezo Mkubwa wa kuishi na kujisimamia mwenyewe, hasa wa kiume. Ametoa tahadhari kwa mabinti kujitegemea. Kwa nini amezungumza? Kuna baadhi ya zile negative impact au zile matokeo hasi yanaweza kutokea hapo baadaye kama binti akijisimamia mwenyewe kwenye kujitegemea. Yapo ambao mabaya yanatazamwa hasa, sio yale mazuri ambayo kama akifanikiwa, hiyo tu ndio ya kuchukua. Ili ufanikiwe, mtazame Mungu kijana. Mimi ushauri huu nimepokea kutoka kwa mchungaji Rebecca. Mimi pia ni sehemu ambayo natamani sana vijana sisi tunapoendelea kukua tuwe sehemu ya mafanikio ya wazazi wa kiroho, lakini pia wazazi wa kimwili. Unaweza kuwa na mzazi ambaye wa kimwili, baadaye ukapata mzazi wa kiroho ambaye atakutunza uwe na maisha mazuri ya utakatifu. Mimi naitwa Hosea Charles Kinyara, niko na mchungaji Rebecca katika kipindi hiki cha Youth Junction. Usikose kufuatilia kwa yale mazuri mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na mengine mengi ile ambayo mitandao yetu yote, platform zetu za habari Mum TV. Hapo ndiko ambapo kitovu cha kufahamu mengi ya uzuri. Sauti ya kijana, hii ndio sauti yenye mabadiliko. Kipindi chetu cha Youth Junction. Uwe na wakati mwema.